Tunayo kero ya walimu kwa muda mrefu katika shule yetu ya msingi. Historia yangu inanionyesha kwamba shule hii ilianza mwaka 1975. Iko hapa hapa, kipindi kile zinaitwa manispaa. Lakini mpaka leo baadaye sasa linaitwa jiji Dodoma, tumepewa hadhi hiyo. Shule hii hatuna walimu wa kutosha. Hapa mbele yangu unavyowaona hawa ni wanafunzi wa shule hii kwa ujumla. Ripoti inaonyesha kwamba tuna wanafunzi 1054 ambao katika hao ukigawa kitaalamu zaidi kila darasa anatakiwa liwe na wanafunzi 25. Lakini ukienda zaidi kwa walimu tulionao, tuna walimu 8 na mwingine anastaafu kesho kutwa mwezi wa 3, tunabaki na walimu 7. Ukigawa utaona kila mwalimu atafundisha wanafunzi 119 kwa point. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumejaribu kufuatilia wanafunzi ambao wanasoma, ukienda haelewi chochote. Lakini niseme kwamba hii Nzasa iko karibu sana na makao makuu ya nchi hii. Iko hapa hapa tu ndani ya jiji. Kwa waziri wetu mwenye dhamana hii ya elimu Selemani Jafo, tunaomba walimu kwa sababu kilio hiki sasa kinatuaibisha wanafunzi kama unavyowaona hawa. Hapa ukichukua madaftari ukianza kupekua, wengine hata jina lake hawezi kuandika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waziri mwenye dhamana atusaidie walimu 15 na kuendelea. Hapa tulipopo hapa ni wazazi pamoja na wanafunzi. Kilio chetu kikubwa ni walimu. Tunavyo vyumba vya walimu, tunazo nyumba nzuri sana. Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hili alitoa pesa kama miaka miwili iliyopita mitatu, tukajengewa nyumba nzuri sana ziko hapo ambazo zina vyumba 9. Lakini katikati ya hivyo vyumba 9 anakaa mwalimu mmoja. Sasa tunachopata shida sasa, tunaenda wapi? Kwa hiyo tukaona kwamba tuje kwa pamoja tupaze sauti zetu kwa kilio chetu watu wa Nzasa au wazazi wa Nzasa, tupate walimu watusaidie, kwa sababu sasa hivi urithi mkubwa ni elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba waziri mwenye dhamana mahali alipo atufikirie, atupatie walimu. Kilio hiki wanapelekea wazazi hata kusema kama tutaendelea hivi bila kupata walimu basi tufunge shule. Tunaona ni kama tutakuwa tumefedhehesha watoto wetu ambao tunatazamia tupate watu wa kutosha, tupate watumishi wazuri wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaona sasa mpaka wazazi tunawaza hivyo, kwa sababu hapa asubuhi wanafunzi walikuwa wanajifundisha wenyewe darasani. Huyo anayefundisha mwenzake naye hata ukisema andike jina lake hajui. Kwa hiyo anaweza kubakia tu mpaka mwisho. Lakini kero kubwa ni elimu itaendaje? Na katika shule 10 zisizofanya vizuri ni pamoja na Nzasa katika jiji hili la Dodoma. Maana matokeo hamna kwa sababu walimu hatuna. Wanafunzi wanaingia darasani wanaweza wakasoma, labda kama mwalimu kaingia mara moja. Tulijaribu kukaa na walimu tukawauliza, mwalimu anaweza asiingie kweli, kwa sababu kwenye watu 7 dharura zinakuwepo, wengine wanauguliwa, wengine wana matatizo mbalimbali. Sasa ataingiaje kipindi? Kuna darasa moja hapa, kama waandishi wa habari mngewahi asubuhi, wanafunzi 300. Walimu wanashindwa kugawa mikondo. Kwenye wao wanafunzi 1554, kama utagawa kimkondo utaona walimu watahitajika wangapi. Kwa hiyo tunaomba waziri mwenye dhamana atupatie walimu. Sisi shida yetu, kero yetu kubwa ni walimu. Kwa hiyo ninaomba pale alipo atasikia hizi habari, lakini aone kwamba uhitaji wetu mkubwa tupate walimu shule ya msingi Nzasa. Hii shule mwaka 1975 ndipo ilipoanzishwa. Mpaka leo hatuhitaji kuwa na kero ya walimu, kwa sababu kwanza tuko ndani ya jiji, tuko karibu na makao makuu ya nchi, tuko Chamwino, sisi tuko hapo tu, Chamwino yuko hapo karibu anapokaa rais. Ni jambo la kufedhehesha tupige kelele kama hizi au tupige taarifa kama hii. Ni jambo la aibu kwanza kwenye jiji kama hili. Sisi tuko ndani ya jiji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Selemani Jafo pale mahali alipo atupatie walimu.
Kwa kweli swala la walimu, sisi kama kamati tumekuwa tunakumbana na changamoto kubwa kutoka kwa wazazi. Wazazi wamekuwa wakituganda sana swala la walimu, shule ina uhaba wa walimu. Ukiangalia shule ina wanafunzi 1000 na ukigawa kwa mikondo, wastani inatakiwa shule iwe na mikondo 22. Sasa mikondo 22 kwa walimu 7, eti walimu 8, hiyo shule inafundishwaje?
Lakini kinachoniumiza zaidi mimi kama mzazi, shule ilikuwa na walimu 9. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, mwalimu mmoja akaomba uhamisho na ule uhamisho akapewa bila kuleta mbadala wake. Wakati huo anahama, serikali inatambua kwamba mwezi wa 3 kuna mwalimu anaendea kustaafu. Kwa hiyo shule inabakiwa na walimu 7 kati ya 9. Sasa tujiulize, ndani ya walimu 7 mikondo 22 ya wanafunzi, je, watahimili kufundisha? Unakuta kinachofanyika pale ni watoto wengine kucheza, masomo mengine hawasomi kabisa. Tunayeumia ni sisi wazazi, na anayepata hasara ni mzazi na mtoto, kwa sababu mtoto miaka 7 hakuna anachovuna, anarudi kuwa mkulima, anarudi kuwa mvuta bangi. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba waziri wa serikali za mitaa na TAMISEMI ndugu Selemani Jafo ajaribu kuiangalia shule ya msingi Nzasa. Kweli tumeumia kwa muda mrefu na tunakumbana na changamoto kutoka kwa wazazi. Hapa tulipo wazazi wanahamasisha tufunge shule mpaka walimu watakapokuja. Lakini ilibidi kuwatuliza wazazi, tuna uhaba wa walimu na wazazi sasa wameimba, wamechoka, wanataka kwenda kuifunga shule yao. Lakini tukashauri kwamba hatua mnayoichukua ni kubwa sana. Ngoja tujaribu kupaza sauti kwanza, huenda wakubwa watatusikiliza. Wasipotujibu basi ndo tutafanya hayo maamuzi magumu. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali, yani nikiangalia kama kuna mpango wa kuihujumu shule ya msingi Nzasa, kwa sababu haiwezekani kiongozi unatambua walimu waliopo ni wachache, bado unaruhusu uhamisho wa mwalimu na usilete mbadala wake. Lakini pia unatambua kwamba tunapoendea mwezi wa 3 kuna mwalimu anaenda kustaafu. Sasa hatima ya shule ya msingi Nzasa ni nini? Au watoto wetu usalama wao uko wapi? Hapa tulipo tunajitahidi kutuliza wazazi wamechachamaa, wanataka wafunge shule, tukawaambia hapana, ngojeni tupaze sauti kwanza, ikishindikana kusikilizwa basi tutafikia hiyo hatua. Tuna nyumba za walimu ambayo waziri wa serikali za mitaa TAMISEMI anazitambua na alifika kuja kukagua. Lakini hizi nyumba zinakaliwa na mwalimu mmoja tu, hao walimu wengine hawakai. Sasa tunashindwa kuelewa changamoto ni nini. Ukiangalia watoto wanavyoonekana ni mlundikano mkubwa wa watoto madarasani. Darasa moja lina wanafunzi 100 na mpaka 200. Sasa jiulize, darasa lina wanafunzi 200 alafu mwalimu ni mmoja. Hivi kweli unaweza ukawapitia watoto wote na ukawasahihisha? Kwa hiyo hata walimu wenyewe kwa kweli tunawaonea huruma. Wanajituma kweli kweli, na kinacholeta shida inafahamika kwamba wilaya ya Dodoma mjini ina walimu wengi mpaka wa ziada. Lakini sio shule zote zina walimu wengi mpaka wa ziada. Sisi hapa ukiangalia ni walimu 7. Sasa walimu 7 ndo wengi mpaka wa ziada tunao.
Walimu waliopo hapa Nzasa ni wachache sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo. Walimu wanashindwa kugawana majukumu kutokana na idadi ile ya wanafunzi iliyo kubwa. Wanafunzi wapo 1054, walimu 8. Hivi hapo kila mwalimu anatakiwa kukava vipindi vingapi? Kwa sababu wanafunzi wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo wazazi wa Nzasa tumeona vema tumuombe waziri wa elimu aliangalie hili swala kwa undani zaidi, atuhurumie wazazi wa Nzasa, tunaumia kwa ajili ya elimu ya watoto wetu. Mimi hapa nilipo mtoto wangu yupo darasa la 6, lakini ukimwambia hata 3 mara 3 hajui ni ngapi. Hapo tu alipo yupo darasa la 6 hajui. Je, mwakani ataingia darasa la 7 atafanya nini kwenye mtihani wa taifa? Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba waziri wa elimu atufikirie, atuangalie, atuletee walimu, watufundishie watoto wetu, maana sisi wengine wazazi hatujasoma. Mimi hapa nilipo nimeishia kidato cha 4, lakini mwanangu nilitamani asome mpaka chuo kikuu afike, lakini kwa ajili ya uhaba wa walimu atafika? Basi tunaomba waziri huko alipo, hebu atuangalie, ikiwezekana atuletee walimu kuanzia 15 hata na kuendelea, ili waweze kutufundishia watoto wetu. Kesho na kesho kutwa tupate na sisi madaktari, tupate walimu humo humo kwenye shule yetu. Itakuwa na sisi ni faraja kwetu wazazi.
Kwa hiyo Selemani Jafo tunamuomba atuongezee walimu 15 tuongezewe katika shule yetu. Katika shule ya msingi Nzasa. Tunahangaika sana, tunapata shida, watoto wetu hawajui kusoma. Mojawapo unapoongea na mimi Mna mtoto ambaye alikuwa anaingia la 4, lakini nimemrudisha kwa sababu hajui hata kuandika jina langu. Nimeomba barua, nimeandika ili aweze kurudi darasa la pili, hajui chochote. Kwa hiyo tunaomba waziri anayehusika mambo ya elimu atuletee walimu wa kutosha na ajira kama wakiajiri, tunaomba walimu wa kutosha. Yaani shule yetu haina walimu wa kutosha, tunaomba waje wa kutosha. Tunaomba waziri atusikie kilio chetu, tunahitaji walimu. Yaani hapa ukiangalia watoto wiki nzima utakuta anarudi anacheza, hana namna yoyote ya kufanya. Kwa hiyo tunaomba waziri Jafo asikie, tunahitaji walimu wa kutosha kwenye shule yetu ya msingi ya Nzasa. Hicho ndicho kilio chetu cha miaka mingi. Wamepita mabunge wengi, tunalalamika lakini hatupati jibu. Kwa hiyo tunaomba kama wanatusikia, rais wetu ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo tunaomba na yeye asikie kwamba tuna maumivu kama wazazi, tunahitaji walimu wa kutosha katika shule yetu hii ya msingi Nzasa.
Sisi wanafunzi tuna uhaba wa walimu, kwa hiyo tunahitaji walimu wa serikali tuongezee walimu, kwa sababu dada zetu ambao walimaliza mwaka jana walifeli, wengine walienda kwa sababu ya walimu hawakufundisha ipasavyo, walifundishwa nusu nusu, lakini wengine walienda kiugumugumu, lakini wengine walibaki nyumbani kwa sababu ya walimu. Sasa sisi wanafunzi darasa la saba tunahitaji kufanya vizuri, hasa kutokana na kufanya vizuri tunahitaji walimu 15. Pia darasa la saba tupo wanafunzi 127 na kwa wiki mwalimu anaweza akaingia kwa siku mara moja tu, tunasoma somo moja. Kwa hiyo hapo hatuwezi tukafaulu mitihani. Mtihani wa kata, nakumbuka mwalimu mkuu anasema tulikuwa wa mwisho kwa sababu tulifeli kwa sababu ya walimu, maana hatukuwa tunasoma, hatusomi kwa sababu mwalimu anaingia mara moja. Na so mwalimu anaingia mara moja, anaingia kwa sababu anaingia mara moja ili aende akafundishe madarasa mengine. Kwa hiyo tunahitaji serikali tuongezee walimu 15 ili tuweze kusoma kwa bidii.
Shule ya msingi Nzasa ni kati ya shule zilizopo kata ya Chihanga, lakini inasikitishwa sana kuona shule yangu inakuwa ni ya mwisho katika matokeo ya masomo kwa sababu ya uhaba wa elimu. Changamoto hii ipo toka niteuliwe nichaguliwe kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tumepambana na waheshimiwa mbunge, diwani kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu, lakini kila wakileta majibu kwamba tayari tumelifikisha, isipokuwa tu bado hatujaandaa walimu wa kutosha kwa ajili ya kuwagawa kwenye mashule yetu. Hili kwa kweli limekuwa ni kilio ambapo wazazi wamekaa sasa na kuamua kuomba nafasi ya kufikisha ujumbe moja kwa moja ili ifike habari kwamba tayari Nzasa tuna uhaba wa walimu kweli kweli. Kilio hichi kilipelekea wazazi kufikia hatua ya kutaka kuandamana kwenda moja kwa moja kwa waziri wa TAMISEMI ofisini kabisa ili kuomba kilio chao kikubwa cha walimu.